Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hii ni Timotheo wa pili kuanzia 3, Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza. Paulo anampea mawaidha kijana wake ambao ni Timotheo hapa. Anamwambia kwamba siku hizo zitakuwa siku za hatari, maana watu watakuwa wanajipenda wenyewe, ni mimi kwa mimi, sisi kwa sisi, the lovers of self. Nje yao hawawezi fikiria mtu mwingine kando yao. Wenye kupenda fedha. Unakutana na watu wako busy, wanakuambia unaenda wapi? Natafuta pesa, natafuta pesa, natafuta pesa. Ni vigumu sana upate mtu anakuambia natafuta Mungu, nataka kumjua Mungu. Wamependa pesa zaidi ya kupenda Mungu. Haleluya. Paulo anaendelea sasa, wenye kujisifu, wenye kiburi, watu wa kujipiga kifua, kujigamba. Haleluya. Kama tulivyoona wakati wa Noa, watu walikunywa, walivaa, walikula, walioa, wakaolewa. Licha ya yote walikosa kumtambua Mungu ambaye anawawezesha kwa yote, na gharika ikakuja ikawaangamiza. So Paulo anaendelea kusema ya kwamba wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, kizazi ambacho hakitaki kuambiwa kitu, kinajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea kusema wasio na shukurani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wamejawa na chuki, wasiopenda kupatanishwa. Watu wanapendaga ugomvi kila mara. Mahali ambapo kuna amani, kuna upatanisho, hutawakuta kwa mambo kama hayo, lakini wanapendaga ugomvi na uchochevu. Paulo anaendelea kusema ya kwamba wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, watu wenye hawana self control, kila kitu mwili inasema sawa. Prrrr. Wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa mavuno, wanaopenda anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu.